Уважаемые коллеги, группировки войск продолжают выполнять боевые задачи в соответствии с планом специальной военной операции для поддержания требуемых темпов наступления и обеспечения.
Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amekutana na maafisa wakuu wa kijeshi kujadili hali ya uwanja wa vita katika mzozo wa Ukraine, huku akiweka mkazo maalum katika utengenezaji wa silaha. Wizara ya Ulinzi ilisema Jumatano kwamba Shoigu alisikia ripoti za kijeshi kutoka makao makuu ya kundi la vikosi vya umoja vya Urusi katika eneo ambalo halijatajwa. Mkutano huo uliripotiwa kulenga haswa kwa sehemu mbinu za Kiukraine. Shoigu pia alikagua silaha za kisasa za kupambana na ndege zisizo na rubani, huku video iliyotolewa na wizara hiyo ikimuonyesha akiwa amesimama karibu na bunduki nzito yenye mizinga miwili. Kulingana na wizara hiyo, Shoigu alisema kwamba vikosi vya Urusi vinaendelea kutekeleza majukumu katika mwelekeo wa operation kulingana na mpango wa operation maalum ya kijeshi. Pia alisisitiza haja ya kuongeza zaidi utoaji wa vifaa. Ili kusaidia kasi inayohitajika ya mashambulizi, ni muhimu kuongeza kiasi na ubora wa silaha na vifaa vya kijeshi vinavyotolewa kwa askari, alisema waziri huyo. Ili kufikia lengo hilo, Shoigu aliendelea kusema kwamba jeshi lina mikataba ya serikali na wakandarasi wa ulinzi ambayo inatanguliza kupunguza muda wa uzalishaji iwezekanavyo. Alibainisha kuwa vikosi vya jeshi wakati mwingine vinapaswa kushughulikia masuala ya dharura katika eneo hili, haswa linapokuja suala la utengenezaji wa silaha zinazotumiwa mara nyingi kwenye uwanja wa vita. Waziri huyo pia alisisitiza hitaji maalum la kuongeza ufanisi wa vifaa vya ukarabati na vitengo na kuviagiza kupunguza muda unaohitajika kwa kurejesha injini zisizoweza kufanya kazi pamoja na vifaa vingine pamoja na kujaza akiba ya vipuri. Mkutano huo wa ngazi ya juu unakuja baada ya Shoigu kusema mwezi Aprili kwamba wanajeshi wa Urusi wamechukua hatua kwenye uwanja wa vita na kutangaza kuteka makazi mengine kadhaa huko Donbas. Siku ya Jumatatu, Jenerali Mkuu wa Ukraine Alexander Zelensky alikiri kujiondoa katika maeneo kadhaa yenye nguvu katika eneo hilo na kwamba hali ngumu zaidi ilikuwa inakabiliwa na nyanja kadhaa za uendeshaji. Wakati huo huo, maafisa wa Ukraine na vyombo vya habari vya Magharibi wameelezea wasiwasi mkubwa juu ya uwezo wa nchi hiyo kuhimili mashambulizi ya majira ya joto ya Urusi, licha ya hivi karibuni Marekani kuidhinisha kifurushi cha msaada cha dola bilioni 61 kilichosubiriwa kwa muda mrefu. Moscow imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba msaada wa kijeshi hautaisaidia Kiev kugeuza wimbi la mzozo. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi walionekana wakivuta tenki la M1 Abrams, vifaru hivi ambavyo vilitolewa na Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilichapisha video ya uharibifu wake kutoka kwa mfumo wa kombora la anti-tank pamoja na picha ya kwanza ya uhamishaji wa vifaru hivyo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.